Ni wakati mwingine kwako mtazamaji, tunakuletea kipindi chako pendwa cha Yanga TV. Kama kawaida yetu, leo hii tunakuletea mambo mbalimbali yahusuyo Yanga Sports Club. Kubwa tunaloangazia ni ushindi wa Yanga wa mabao 3-1 dhidi ya Singida United katika mchezo wa Ligi Kuu Vodacom uliochezwa Jumatano wiki hii kwenye uwanja wa Liti huko mkoani Singida. Yanga chini ya kocha Luc Eymael, raia wa Ubelgiji, aliingia katika mchezo huo akiwa na rekodi ya kufungwa mechi mbili mtawalia ambazo ni dhidi ya Kagera Sugar na Azam FC. David Molinga Falcao, moto ya watu, ndiye aliyekuwa kwanza kuiandikia Yanga bao la kwanza alilofunga dakika 12 akimalizia kazi nzuri ya Balama Mapinduzi.
Anauchop mmoja mrefu kumtafuta Bernard Morrison, bado Mapinduzi Balama anaingia, David Molinga! Falcao anawachafua mapema sana wale Malizeti. Bao la kwanza la Yanga tangu kocha Luc Eymael achukue madaraka ya kuinoa Yanga. Yanga wanakuja kuamkia Singida. David Molinga akidhihirisha kwamba chui aliyozeeka hafanani na paka kijana. Pasi safi sana ile kutoka kwa Bernard Morrison, akaingia Mapinduzi Balama akautenga kwa David Ndama Molinga Falcao na kujaza akimwacha handsome boy Owen Chaima akigagaa katika nyasi za uwanja wa Liti. Molinga Falcao anaifufua Yanga na Luc Eymael akishuhudia timu yake ikifunga bao kwa mara ya kwanza tangu alipoichukua timu.
Bao hilo lilidumu hadi mapumziko, na kilipoanza kipindi cha pili, vijana wa Yanga wakapambana huku wakisambaza soka la hali ya juu na kufurahisha mashabiki wake waliokuwepo uwanjani hapo na wale waliokuwa wakishuhudia kupitia Azam TV. Haruna Hakizimana Niyonzima, zamani mashabiki wake wakimwita Fabregas, akaendeleza furaha kwa wananchi baada ya kuifungia Yanga bao la pili dakika ya 55, akimalizia pasi nzuri, pasi sukari, pasi sukari gulu, pasi asali, pasi iliyotoka kwa Bernard Morrison.
Bernard Morrison anautenga nafasi, Niyonzima! Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima Fabregas anakwenda kusujudu ishara ya shukrani, akizidi kuchafua chafua mafuta ya alizeti, wakifurahi wananchi, wakifurahi Yanga, akishukuru alhamdulillah, bao lake la kwanza tangu aliporejea Young Africans. Wanasema hapa hapa tunakichafua hapa hapa. Jeuri ya wananchi inazidi kukua, wanachinja na kuziba ziba midomo. Ilianza kwa Bernard Morrison ambaye alikwenda akapiga baskeli akaingia kwenye 18 akautenga akaukuta Mnyarwanda Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, waliompenda sana wakamwita Fabregas. What a skill! Bernard Morrison akiendelea kuonesha heshima na thamani kwa wananchi. Assist yake ya kwanza katika mchezo wa kwanza akitumikia Yanga, akienda kufurahi Luc Eymael.
Hakika Yanga imetandaza soka la maana, soka maridadi na kuamsha shangwe kwa mashabiki wake kote nchini, hali ambayo imefufua matumaini ya kufanya vizuri katika Ligi Kuu Vodacom, pia kombe la shirikisho la Azam Sports. Bao la tatu la Yanga likafungwa na Yipe Gnamie dakika ya 80 na kuongeza furaha kwa mashabiki wa Yanga waliokuwepo kwenye uwanja wa Liti huko Singida, ambao hawakuficha kuonesha furaha yao.
Kona moja ndani huko, Lamine Moro, alama nafasi ya kwa Young Africans wanaandika bao la tatu.
Bado midomo inaendelea kushonwa, bado midomo inaendelea kuzibwa. Walimalizeti wanatota nyumbani. Iliyoko kona moja nzuri sana, Lamine Moro akaucheza, lakini wakakataa. Mapinduzi Balama akaucheza wakati wa zagazaga kwenda kutokea pasipojulikana, Yipe Gislain na kwenda kujaza kambani. Singida wako dhaifu hali, ni sawa na mgonjwa mahututi katika nyumba yenye msiba. Yipe Gislain akienda kupiga panapouma, na wananchi wakiendelea kufurahi, wakionyesha kuchinja chinja kabisa.
Baada ya ushindi huo wa mabao 3-1 dhidi ya Singida United, Yanga sasa inarejea katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Jumapili hii watacheza raundi ya 4 dhidi ya timu ngumu Tanzania Prisons wiki hii. Mechi hii inakuja siku chache baada ya Yanga kuifunga Tanzania Prisons bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa hivi karibuni huko Iringa kwenye uwanja wa Samora. Kuelekea mchezo huo, ofisa habari wa Yanga mtu makini Hassan Bumbuli anazungumzia kuhusu maandalizi ya timu ya wananchi dhidi ya Prisons.
Sasa hivi tunakwenda kwenye mechi ya tatu. Tuendelee kuwasapoti wachezaji wetu uwanjani, tujitokeze kwa wingi, na tumekuwa mashabiki wa mfano barani Afrika. Yaani Yanga ndio imekuwa timu ya kupigiwa mfano barani Afrika kwa ustaarabu. Kwa hiyo mashabiki wa timu zingine wanawajaza upepo kwamba mlichokifanya kina mwisho, mtachoka, mtaanza kuwarushia mawe wachezaji wenu. Hilo kwa Yanga tunaomba lisitokee. Sasa hivi kwa mujibu wa TV Sport Africa, Yanga ndo timu yenye mashabiki wenye ustaarabu zaidi barani Afrika kwa jinsi ambavyo tumeonekana. Tumefungwa, tumekubali matokeo, tunawakumbatia wachezaji wetu, tunawapigia makofi. Hatung'oi viti, hatuwalengi kwa manati wala hatuwalengi kwa maneno mazito mazito ya kuwashambulia wachezaji wetu kwamba hawajitambui. Tumetambua kwamba ni sehemu ya mchezo na wamepoteza, na tunawasupport kwamba mechi ijayo tena tuko nao pamoja, na wao wametambua kwamba ile thamani tuliowapa wameitambua. Ndio maana unaona mambo yamekwenda kubadilika huko Singida, na tunaamini yanakwenda kubadilika kadri tunavyokwenda huko mbele.
Saa chache kabla Yanga haijacheza dhidi ya Singida United, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 imetangaza kuwafungia wachezaji watatu kutocheza mechi tatu. Hata hivyo, mmoja wa wachezaji hao ni Cleophas Sospeter, yeye hayupo kwenye kikosi cha Yanga kwani amepelekwa kwa mkopo huko Singida. Wengine waliokumbana na rungu hilo ni Mrisho Khalfan Ngassa, Anko Enjoy Soka Shibobo na Ramadhani Kabwili. Kamati hiyo ya saa 72 imesema wachezaji wamefungiwa kwa kosa la kutokwenda katika vyumba vya kubadilisha nguo huko Mbeya kwenye uwanja Sokoine katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli mtu makini hapa anafafanua juu ya adhabu hizo na msimamo wa klabu.
Sisi tumeadhibiwa kwenye maeneo kama manne hivi ambayo yamehusisha adhabu za pesa, vifungo vya wachezaji kufungiwa kucheza mechi, lakini pia onyo ambalo mwalimu wetu amepewa. Kwa hiyo hapo kuna mitazamo mingi ambayo watu wamekuwa wanazungumza na wangependa kutaka kufahamu ufafanuzi kutoka kwenye klabu ya Yanga. Na niwaambie tu kwamba barua tumeipata jana jioni. Kwa hiyo kama taasisi tumepokea, tunajaribu kuanalyze yale mambo yote jinsi walivyokuwa wametutoza fine na vitu vingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo Jumatatu au Jumanne tutatoka na sisi kwenye vyombo vya habari, tutajibu sasa, tutaelezea yale kwamba katika haya mliokuwa mmetuambia bodi ya ligi, haya na haya na haya na haya, na sisi concern zetu ni hizo. Kwa sababu kama mnavyo mmeona kwamba haya mambo yametokea tangu mwezi Novemba, yani yamejumuishwa tangu mwezi Novemba mpaka Disemba na Januari. Kwa hiyo na sisi hapo tulikuwa tuna concern zetu nyingi sana za Novemba, Disemba na Januari ambazo tulizipeleka bodi ya ligi.
Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuangalia wao wametupiga katika haya, lakini haya na sisi tulikuwa tumeyazungumziaje mwanzo. Tukisha ya analyze yote, tutatoka mbele ya vyombo vya habari, tutayaeleza kinaga ubaga, kwa sababu sasa hivi lazima tuwe wa kweli, lazima tuelezane ukweli ili mambo yaweze kwenda vizuri kwenye ligi yetu, kwa sababu tunaamini kwamba na sisi tuna madukuduku yetu mengi ambayo tumekwisha waeleza bodi ya ligi na pengine ama hawajayafanyia kazi na tungependa wayafanyie kazi, au kabla ya wao kuyafanyia kazi wametupa adhabu kabla ya kutujibu yale ambayo sisi tulikuwa tumewaambia. Kwa hiyo hapo tutakwenda sambamba. Kati ya Jumatatu au Jumanne tutaeleza yote yepi ambayo tunayapokea, tunayafanyia kazi, adhabu gani tunazikubali, adhabu gani hatuzikubali na kwa sababu gani. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wasiwe na wasiwasi juu ya hilo. Tunalifanyia kazi kwa uweledi kabisa na tutalijibu kwa uweledi kabisa, kwa sababu tunapowajibu wao TFF, na maana yake itabidi tuwaambie na vyombo vya habari kama jinsi ambavyo wao wenyewe wametumia utaratibu huo.
Na sasa tuangalie kikosi cha timu ya vijana ambacho kinaendelea na mazoezi yake kwenye uwanja wa Faya uliopo jirani na makao makuu ya Yanga, timu hii ikijiandaa na ligi kuu ya vijana. Aliyekuwa kocha msaidizi wa muda wa Yanga Saidi Maulidi SMG amerejea kwenye kikosi cha timu hiyo ya vijana, na safari hii jopo la makocha limezungukwa, kwani wakongwe wa zamani wa Yanga ndiyo wanaomsaidia. Saidi maarufu SMG anasaidiwa na beki wa zamani wa Yanga Fredi Mbuna, pia mshambuliaji wa zamani Mohamed Hussein Chingawan. Vijana wa Yanga wana hamasa kubwa ya kufanya vizuri katika mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania utakaochezwa Jumamosi wiki hii jijini Dar es Salaam.
Tumetoka kwenye section yetu ambayo ni tuseme ni ya tatu kwa wiki hii, ambayo bado kesho tuna section nyingine kwa ajili tujiandae na mechi ya JKT. Tunajua ni mechi ngumu, lakini uzuri ni kwamba vijana wetu wako vizuri na wana hali nzuri. Tunategemea tu siku hiyo iweze kufika ili tuweze kupambana nao. Lakini nafikiri kwamba sasa hivi vijana walianza ligi ilivyoanza walianza kama kusuasua, lakini sasa hivi tumeshakaa vizuri. Na ukiangalia nao ongoza na tuzidi pointi 1, kwa hiyo tuna nafasi ya pili. Nasema kwamba tupo katika njia nzuri.
Hata hivyo, kikosi hiki kina changamoto ya vifaa na wachezaji wake wakikosa jezi za mazoezi. Kocha Saidi Maulidi hapa anazungumzia changamoto zinazomkabili.
Swala la jezi tumeshaliongea na uongozi, tumewaambia kwamba inabidi vijana nao wapate kiti zile za mazoezi ili at least kwamba nao wajione kwamba ni sehemu ya Yanga. Wanajua wanapofanya mazoezi kwa mtoto mdogo akivaa tu ile kiti ya Yanga na anapata morali. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeongea na viongozi na walituahidi wanalifanyia kazi. Nafikiri tunasubiri tu muda ili kama likikamilika basi tuweze kuwapa vijana at least nao waweze kujisikia kwamba kwa kweli wao ni Yanga, na Yanga inaanzia huku chini. Kwa hiyo tukianza kwenye timu za under 17 tukija under 20 tayari tunakuwa tumeshamjenga mzizi huyu mtoto, hata akifika kwenye senior team ina maana huyu anakuwa anacheza kwa uchungu kwa ajili ya kutetea logo ya Yanga.
Vijana hawa wanaweka wazi kuhusu maandalizi yao, pia matarajio yao katika soka.
Mazoezi ni mazuri, mwalimu anatufundisha mazoezi mazuri na yanatusaidia kwenye mechi zetu zote tunazocheza, na hata kwa mechi ijayo yanatusaidia.
Mazoezi yanatujenga vizuri, ni magumu na tunazingatia maelekezo anatupa mwalimu.
Kutokana tunachofundishwa ndio tunachoenda kufanya kwenye mechi, na tunapopoteza hatupotezi, na tunakuwa tunafanya vizuri mechi zote, tumepoteza game moja.
Wikendi iliyopita tawi la Yanga Machimbo Kipunguni limefunguliwa huku viongozi wa kitaifa wa Yanga wakishiriki kwa kiasi kikubwa katika ufunguzi huo. Ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz akawasili katika tawi hilo kwa ajili ya uzinduzi huo na kuibua shangwe kutoka kwa mashabiki waliojitokeza tawini hapo. Wanachama wa tawi hilo ambao lina kauli mbiu ya mtoto Hamzai Baba, wao wakaomba kusaidiwa projekta ya kuonyesha mbashara matangazo ya soka wakiwa tawini hapo.
Ukafika wakati wa Nugaz kuzungumza na mashabiki hao, na hapa anawasisitiza kujitokeza uwanjani kuiunga mkono timu yao hata kama matokeo yatakuwa tofauti.
Wameanza kupata ubaridi,
Naam, we miss you brother.
wameanza kuogopa, wameanza kuona kabisa mafanikio, njia stahiki, mabadiliko kweli yanakuja Young Africans. Kwa hiyo wape salamu, wape salamu. Daima mbele, daima mbele.
Nyuma mwiko.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mwingi wa kadari na uwezo. Tunamshukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata. Mechi iliyopita tumepoteza, mechi ya jana tena tumepoteza, ingawaje tunasononeka ndani ya nafsi, hata kama ni mabadiliko, lakini Yanga haipaswi kufungwa mara mbili tena mfululizo. Kule Masri wale waliotufunga wakatutoa kwenye kombe la shirikisho, walipopigwa mechi hizi kocha aliondoka, lakini sasa sisi kocha mpya. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kuna athari ya kuleta mwalimu mpya katikati ya msimu. Kwa hiyo lazima tuzungumze kweli, na mpira sio chumvi. Tatizo linalokuja ni kwamba mashabiki wa timu kubwa mithili ya sisi Young Africans tunatamani kuona matokeo ya kushinda tu. Tusidanganyane, timu inayotengeneza mfumo mpya, timu ambayo inafanya tactical movement mpya, timu ambayo mwalimu wake ni mpya, lazima itakutana na athari hasi kama hizi za kupoteza michezo, kukaa sawa mpaka pale mfumo utakapokaa sawa. Mtakula nyama wakati mtori mshaanza kunywa. Tunaendelea kuitengeneza timu, tunaendelea kuweka mifumo sawa, uzinduzi wa kadi za wanachama zinakuja, mabadiliko ya katiba yanakuja, na mabadiliko ya mfumo uendeshaji yanakuja. Tunaomba muyapokee na muyapigie kauli mbiu inayosema wape salamu. Hiyo ndo tutaondoka nayo, tunakwenda kuwapa salamu. Inaeleweka wanayanga? Na kikubwa ambacho mmekisema kuhusiana na tawi lenu, kuhusiana na kuweza kuwekwa kama ni projector ama TV, tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukasaidia hata kwa mkopo kutoka makao makuu, au hata ikiwezekana tukatafuta namna.
Makofi, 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 makofi.
Ila tu nitatoa sharti moja: mechi za Dar es Salaam mpira hautaonyeshwa humu ndani. Nitataka nyote tujumuike kwa pamoja uwanja wa Taifa au shamba la bibi, lakini nje ya Dar es Salaam ingiza watu. Na siku ambayo tutakuwa tumeweka sawa, nitakuja mimi na Simon tuweze, na siku hiyo kiingilio kitakuwa hakuna, ni bure, watu wataingia, lakini ukiingia lazima sharti uwe ni mwanachama au shabiki wa Yanga, tena mwenye jezi mpya brandi chapa GSM.
Makofi, makofi jamani, tafadhali.
Ukiwa huna jezi tusubiri. Kwa hiyo sasa kama unataka kununua jezi kwa bei rahisi, fanya hivi. Hapa sitawini, kila ukipata 3,000 weka 3, weka 3 mara 10 30, unakuja kuongeza 5,000 tu. Nimeeleweka jamani? Lazima twende na tuanze kujichanga mdogo mdogo. Mimi nimefurahishwa sana na mapokezi yenu, na kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Young Africans Sports Club na Secretariat, tunawapeni salamu kutoka kwao kwamba wanafurahishwa na wao ndio watu pekee ambao wanasema nendeni mkaisimamie Young Africans popote ilipo, na sisi tutafanya, ila wape salamu.
Zimefika.
Tukikaa sawa, kwanza tutawauliza ile sare waliipataje mechi ijayo. Kikubwa tumwombe Mwenyezi Mungu tu atujalie kheri na fanaka na uzuri. Mimi nimeishi kona pale kwa mzee Kasansa. I've been around here in Kitunda, so maisha haya nayajua na nimeshayapitia. Mimi ni mjomba wake na Jamal kwa matama pale kwenye ule mnara pale panapofyatuliwa matofali kwa hapa nimeishi pale, kwa ina maana maisha ya huku mimi unaambii kitu nayajua kuliko unavyojua. Kipindi hicho daladala zinaishia barabarani zile.
Oh, karibu tena.
Lakini sasa hivi naamini kabisa kwa kufunguliwa tawi la Young Africans maendeleo endelevu yatapatikana, na sisi kupitia wadhamini, kupitia sekretari, kupitia Young Africans tutachagiza kinachohitajika. Nachokitaka na kukiomba, nataka kuja kuona transparency ya mapato na matumizi. Kama tukitia mkono ujue tutatazama na tutaisapoti ili tawi kwa nguvu zetu zote, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Naamini hatutakwama. Daima mbele, daima mbele, wape salamu.
Nyuma mwiko, nyuma mwiko.
Tawi letu la wiki hii ni tawi la Yombo kwa Limboa linalopatikana Yombo Vituka jijini Dar es Salaam. Wanachama wa tawi hilo wao wanazungumzia mchezo wao wa weekend hii baina ya timu yao ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons.
Tumejiandaa kama mashabiki wa Yanga kuipa sapoti timu yetu na tuna imani itafanya vizuri kwa mechi hiyo inayokuja.
Yaani msiwe na wasiwasi kabisa kwenye mechi tunayokuja na Prison, japokuwa mechi ya kwanza tuliweza kufungwa na Prison. Tuliweza kushinda lakini tulishinda kwa tabu. Lakini mechi hii tumeshajipanga, tumeweza kupoteza mechi mbili, tumepoteza mechi ya Kagera ambayo ilikuwa mechi ya muhimu, tumepoteza mechi na Azam, lakini hatuwezi tukapoteza mechi tatu mfululizo. Yanga oye! Yanga oye! Yaani tumejipanga na tutaipa support timu yetu kuweza kushinda mechi ijayo na Prison.
Na matumaini makubwa na timu yangu ya Yanga tutafanya vizuri, au hata kama ni Wajeda awamu hii kuruta watapiga wao. Natumaini na Yanga yangu tuko pamoja daima, mbele nyuma mwiko.
Wanayanga tunaomba kitu kimoja, kuwa tusivunjike moyo kutokana na matokeo ambayo yalipita nyuma. Kati ya Kagera na Azam lazima watakaa. Yaani moto ni ule ule. Kwa hata kama japokuwa tumeuzima ule moto lazima tufufue kwa sasa mechi ya Singida na Tanzania Prison. Yanga oye! Oye, ndiyo tunachokiomba wana Yanga, tusio na moyo wa kuvunjika. Mpira kama mpira jinsi ulivyokuwa ni matokeo uwanjani. Kuna kufungwa, sare na ushindi. Kwa hiyo tukiwa na mambo kama hayo kokote ambako tunataka kwenda kule. Yaani mwanachama kama mwanachama huwezi kuvunjika kama ukiwa na matokeo kama matatu.
Yanga oye! Yanga oye! Wanachama msivunjike moyo. Ijumaa twendeni tukashangilie timu yetu, tuipe supporter. Tuende kwenye timu tuipe supporter, tusirudi nyuma, twende mbele. Nyuma mwiko, mbele daima. Hakuna kurudi nyuma, sasa hivi ni kwenda mbele. Timu za mbele kama mechi nyingi tumepoteza, tunaomba tusivunjike moyo, twendeni mbele, tuisupport timu, tusirudi nyuma. Sisi wanachama wa Yanga tusiwe kila siku tu makundi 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 makundi, itakiwa tuje kwenye tawi tuwe kwa wingi tukasupport timu yetu ya Yanga. Tusirudi nyuma. Wenzetu wanakuja kwenye timu wanasupport, wanakuwa wengi, lakini sisi tunakuwa wavivu. Kila mtu ukimpigia simu haji, anakuambia yupo hivi, kumbe mtu yupo nyumbani tu analala. Alafu timu anaipenda, akija hapa oh vipi, anaulizia matokeo, uwanjani hafiki. Itakiwa twende mbele, tusirudi nyuma. Yanga oye! Yanga oye! Nyuma mwiko!
Mimi ni mshabiki wa Yanga, ni mpenzi wa Yanga kindakindaki. Angalau tulipoteza katika mechi ya Prison na Yanga, lakini hivi sasa tumejipanga na tumejipanga kiukweli kweli. Yanga oye! Yanga oye! Mimi kiukweli nakereka sana, hasa Yanga inaposhindwa au Yanga inapofungwa, huwa ninapata pressure, na Yanga inapofungwa mimi huwa nalia. Kumbe bado.
Mashabiki wetu ni Mzee Matata. Huyu ni maarufu katika sanaa za maigizo, lakini ni Yanga kindakindaki, na hapa anatueleza kuhusu shabiki wake kwa timu ya wananchi.
Mimi Mzee Matata ni shabiki wa damu hasa wa timu ya Yanga. Mimi bwana, nilipozaliwa kwa kweli nilikuwa Simba, lakini baada ya kusogea kidogo nikajistukia tu nimeilavu Yanga bila sababu yani. Ukiniuliza sababu ya kuipendea Yanga mimi kwa kweli sina, lakini mimi ni mpenzi kweli kweli wa Yanga. Mimi toka mdogo niko Yanga kwa kweli, na ni mpenzi wa Yanga.
Na mpaka hivi sasa mimi Yanga ninaipenda kuliko roho yangu, naipenda kuliko usingizi, naipenda kuliko jinsi ninavyotembea au ninavyozunguka. Yanga ni Yanga, naipenda mwenyewe. Ukisema nani mwenye Yanga, nitakwambia mimi hapa. Mimi ndo mwenye Yanga, ile Yanga yangu. Walobakia wote wanazungumzia tu. Mimi shabiki wa kweli kweli. Na hakuna mechi ambayo niliyoipenda mimi kama mechi ya Simba na Yanga, ambaye Simba alipokula goli 6. Kwa kweli siku ile mimi sikulala. Usingizi nilikosa, nikabaki nimekaa macho, nilifurahika kupita maelezo. Na bahati mbaya au nzuri, huku ninakoishi, pembeni mwa ofisi yetu hapa ya tawi la Yanga kuna tawi la Simba. Kwa maana hiyo mtaa unakuwa uko shwari Yanga inaposhinda. Lakini kama Yanga haikushinda bwana, hapa usingizi hatupati, mazungumzo tunakuwa hatuna, vurugu inakuwa kupita kiasi, watu kulala, hata kama unaumwa huwezi ukalala kwa ajili ya sherehe zao na furaha zao ambazo zilizokuwa hazina msingi. Nyingine tunasema hazina msingi. Wewe uweke tokomile leo nani ngoma miaka 40 iliyokwisha uweke tokomile kweli? Watu watalala kweli? Au watu watakaa? Kiukweli sasa hivi tuko katika kipindi kigumu. Na kipindi kigumu hiki kwa kweli sio siri. Yaani wanayanga tumekuwa kama tunasuasua. Lakini katika kusuasua kwetu ni baadhi ya viongozi tu kukaa kuwa na ustahimilivu, kuweka mikakati ambayo iliyokuwa bora. Hakuna kitu cha msingi kama mikakati bora. Ukiweka mikakati bora basi kila jambo litaenda. Mimi ninachowashauri viongozi wa Yanga kwamba wawe na uvumilivu, sio kidogo tu mara kocha ondoka mara hivi, ile haisaidii, kwa sababu unamuondoa huyu unamleta mwingine, anakuja kuanza jambo upya. Lakini tukiwa na ustahimilivu au tukiwa na uvumilivu, maisha yanasogea. Kukosea kupo, hakuna binadamu asiyokosea. Umeona bwana, binadamu sio malaika. Kukosea kupo, lakini ustahimilivu ndio unaohitajika. Tukae tupange mikakati bwana, wewe unachokosea hapa 1 2 3, kuelekezana, kuelimishana ndio swala la msingi ili tuweze kusonga mbele. Lakini kama tutakuwa hatuelekezani, hatuambiani, umeona bwana, na hatupeani mikakati ambayo ilikuwa muhimu, basi mambo hayawezi yakaenda. Umeona, tutajilaumu kila siku kila siku, na kila siku tutakuwa tunafukuza wachezaji, kila siku tutakuwa tunasajili. Tutasajili mpaka lini?
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, na mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Daima mbele, nyuma mwiko. Tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine cha Yanga TV.